Tutakuwa na ibada moja. Ibada ngapi? Ibada yetu itaanza saa 2 na tutaleta mgeni ambaye atakuwa pamoja nasi ili kwamba tumemwomba ahubiri nusu saa tu, halafu tunaingia kwenye changizo. Changizo lenyewe tunasema tunanunua nyumba. Nyumba ina vikorokoro vingi vingi, lakini tumekubaliana tuinunue milioni 110 tu. Amena. Usione kama ni hela nyingi. Tulikotoka ni kumbali. Tulianzia pale. Zamani tulinunua kiwanja kile pale kidogo dogo mpaka kule. Huku ilikuwa mali ya wengine. Baadaye tukaja kuongezea hapo kidogo. Na kikanisa chetu kidogo kilikuwa pale. Pale kwenye viti pale pamepamba, ndio ilikuwa kanisa letu. Tukaendelea kuchangishana sisi wenyewe. Tunachangishana, halafu tulikuwa tunabomoa wenyewe. Nakumbuka kuna kipindi pale tulikuwa tunaongeza kikanisa, wengine wanatengeneza zege, wengine wanabeba. Hakuna cha mchungaji wala mzee wa kanisa wala nani, wote tulijenga. Sasa tulifanya mwisho tukajenga pale, mwisho hapa. Sasa zamu yetu sasa tunajenga jengo kubwa. Tulisema hapa patakuwa ni nini? Parking ya magari. Unaona hiyo? Kwa hiyo wataalamu wamecheki jinsi ya kufidi ile jengo, likaonekana kwamba lazima liongezwe. Na sisi tukasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunachanga. Sasa wewe jiandae. Jumapili usiaibike. Usiaibike wala usiseme mbele za Bwana kwa kweli niliahidi, lakini wewe Mungu unalijua. Mungu hajui. Mungu anajua matamko utakayotamka. Maana yake kwamba ukitamka hela inabidi utoe. Ukiahidi hela inabidi uitoe. Usiahidi halafu kaacha kutoa. Sisi tutaiandika na mbinguni imeandikwa. Amena. Kwa hiyo ninakuomba hivyo, tunajiandaa kwamba Jumapili tutakuja. Tutakuwa na tenti moja pale. Mawili hapana, tumesema tuweke moja na ibada moja. Sasa tunasema na watoto wetu, watoto kule watakuwa na ibada ya kwanza, maombi watakuwa kule, lakini baada ya maombi tutakuwa nao hapa kwenye ibada ya utoaji. Wajifunze wazazi wao wanafanyaje. Kama watashiriki tunawabariki pia. Kwa hiyo wote, ibada yote tutakuwepo hapa kwa ajili ya utoaji. Utakuwa mtoaji mzuri sana. Jiandae, unataka umfanyie nini Bwana? Unataka utoe ngapi? Kiasi gani? Ukiamua inawezekana. Ukiamua na ukaahidi au ukatoa, Mungu atakupa ingine ya kumalizia. Pia hili tangazo tutaliandika kwenye magrupu yote ya kanisa kwamba ibada ni saa 2 na kwamba tutakuwa na ibada moja na watoto wetu tutakuwa naye, tutakuwa na mgeni ambaye atahusika pamoja nasi. Yaani kila kitu kitakuwepo. Lakini wiki inayokuja usiache, wengine hawaji siku ya changizo, wanakimbia. Mchungaji mwingine alikuwa anasema mimi wamehama kanisani kwa sababu ya nini? Ya kuchangia, anajenga mjengo. Usiache kuja, atakudai huko huko Mungu, ila wewe karibisha na wenzako. Mungu awabariki. Labda kuna mtu angelipenda kusema, mchungaji, labda ningelipenda na jambo hili uliongezee, kama kuna mtu ana changamoto. Haya basi, Mungu akubariki katika yote yale, na Bwana atafanya pamoja nasi. Amina.
Amen. Makofi tena mengi na vigelegele kama mwanzo.